Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe ni 3 hii hapa mpenzi mtazamaji, mwezi wa 3 mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika dawati letu zuri hili hapa, ambapo kila siku asubuhi na mapema tunakutana hapa na kusogezea vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii hapa Jumapili njema kabisa. Kama wewe ndo leo unaingia katika channel yako hii hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu. La kwanza ni kuweza kujiunga na channel yako hii hapa. Ni kazi rahisi tu, kufanya ni kubonyeza neno jekundu ili hapo kwa chini hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapo channel. Na jambo la pili ni katika neno hili hapo subscribe au fuatilia, kwa pembeni kuna alama fulani ya kengele. Mpenzi mtazamaji, basi bonyeza hiyo alama ya kengele, hiyo itakusaidia ambayo itakuwa tayari ikishatumbukiza magazeti ama habari yoyote tu, basi inakusaidia hiyo kukushtua kwamba tayari Mkatavi niko hewani na nimeshakuwekea magazeti. Mpenzi mtazamaji, basi wewe unaanza kuenjoy na magazeti yetu ya leo, ya jana, ya juzi, mchanganyiko wa vitu mbalimbali ambavyo nakuwa tayari nimeshakuwekea hapa mpenzi mtazamaji. Sasa kama kawaida mimi huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani ambayo yanakuwa yako juu hapa, basi mimi ndo naanza nayo haya mpenzi mtazamaji. Naanza na gazeti hili hapa la Dimba. Gazeti la Dimba wanakuambia Ruge agwa kuzikwa kesho. Wanakuambia soma hiyo. Tambwe atupia Yanga ikiua Alliance 1-0. Wanakuambia Lukaku airudisha Man United top 4. Wanakuambia Kagere Boko Chama waitikisa Stand United. Simba yaijibu Yanga kwa Ndemla. Pia nakwambia Simba sasa ni kupasua anga tu, wataruka toka Mwanza kisha kupaa tena Jumatatu. Jeshi nje ya uwanja latangulizwa Algeria. Haya ni mambo ya Simba. Haya, ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia tumerudi. Auba amnyima ushindi Arsenal, Lukaku airudisha Man United top 4. Twende katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia taifa la mwaga kamanda, Rais Magufuli aongoza mamia kuaga mwili wa Ruge Mutahaba. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma vizuri hii hapo habari, na katika habari picha kama unamuona hapo juu rais akifanya hivyo, akiaga kwa pembeni kidogo hapa ndugu marehemu kaka zake, kushoto hapa rais mstaafu J Lowassa naye no, rais mstaafu Mzee Kikwete naye akimwaga. Kushoto hapa kuna bosi Ruge, bosi Kusaga pamoja na vijana wake wa THT. Mpenzi mtazamaji, haya Jamvi la Habari hilo katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Yanga yaipiga Alliance 1-0 nyumbani kwao. Anakuambia Zamaleki kumnasa Kagere milioni 919. Hapo anakuambia Man U kufanya usajili wa kutisha. Aha. Haya basi magazeti ya michezo haya tunachana nayo kidogo, tuende katika magazeti la Mwananchi ili hapa wanakuambia mahakama ya amuru wavuta sigara walipwe fidia ya shilingi trilioni 27.2. Wingi katika ukurasa wa pili wa 29. Kama wewe ni mvuta sigara basi kuna habari njema ambayo inakuhusu wewe. Haya, mahubiri ya Jumapili ya leo anakuambia mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu ni uzima wa milele. Ukurasa wa 9 unaweza ukakutana na makala hiyo. Wanakuambia wapinzani watema nyongo, Lowassa kutimkia CCM ni baada ya kutangaza kurejea nyumbani, asema mzigo wa kumsafisha na kashfa sasa umerejea CCM. Anakuambia Kardinali Pengo atoa nasaha kwa waumini. Anakuambia nywele fupi ndiyo mpango mzima mwaka 2019. Kigwangala aweka bayana alichoteta na Fatuma Karume. Anakuambia mtoto wa Ruge waliza watu akimwombea msamaha baba yao. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma hii hapo habari. Na katika habari picha inaonekana huyu hapa JPM, rais wetu huyu hapa John Pombe Magufuli akimpa mkono huyo mtoto wa Ruge. Haya, wanakuambia ujanja ujanja wa saluni za kiume hatari kwa afya. Ukurasa wa 5 inapatikana hii hapo habari. Wanakuambia Serengeti Boys kuanza na Guinea michuano ya Uturuki.
Pia wanakwambia Yanga yapiga mtu yaipa Simba wakati mgumu. Ile mechi limefanyika CCM Kirumba huko Mwanza, basi ilikuwa ni patashika. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Waziri Ummy ahimiza bima ya afya Kilosa, anakuambia kifo cha Ruge tusipoyasema haya mawe yatasema. Anakuambia Yanga Sport Club ya wabutua Alliance FC, wanakuambia Lowassa awavuruga Kikwete pamoja na Bashe, CCM yagawanyika, Profesa Lipumba alijua atawasaliti. Hapo nakuambia kwa heri Ruge, JPM waongoza maelfu kumwaga Barnaba au dondoka, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Tanzania Daima wanakuambia Arsenal Tottenham hakuna mbabe, wanakuambia Stand United pamoja na Simba washindwe tu wenyewe. Ukurasa huu wa 19 unaweza kuisoma hii hapo habari vizuri. Pia wanakuambia Yanga juu kwa juu yaibutua Alliance FC yafikisha pointi 64. Yanga au CCM Kirumba wanakuambia yaibutua Alliance. Haya, tuende katika gazeti la Mtanzania wanakuambia sababu 5 za wanaume wengi kutamani na si kuoa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo makala. Wanakuambia Pochettino mkataba wangu hauna kipengele cha ubingwa. Pia hapo anakuambia Lowassa aivuruga Chadema, damu ya binadamu yasafirishwa kiholela, serikali yashtushwa. Anakuambia vigogo posta wahusishwa kuchukuliwa hatua, mkonga wa mawasiliano nao waingiliwa. Haya, wanakuambia mtoto wa Ruge toa mazito. Habari picha kama kawaida, JPM akitoa heshima ya mwisho kwa marehemu Ruge. Wanakuambia hofu ya tanda Pakistani na India kuingia vitani. Ukurasa wa 28 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa, mpenzi mtazamaji, la Mtanzania. Mtanzania katika ukurasa wake wa nyuma wanasema kwamba Pochettino, mkataba wangu hauna kipengele cha ubingwa. Wanasema pia Yanga yanoga shooting yaiangamiza Mwadui FC. Haya, wanakuambia tuende katika gazeti hili hapa la Mzalendo. Mzalendo anakuambia wengine wazimia Rais JPM akiongoza kumwaga Karimjee, huyo ni Ruge Mutahaba. Wanakuambia mjadala mzito kula milioni 6 za Lowassa, viongozi Chadema wapigwa ganzi. Waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa huyo kama unavyomuona, wanakuambia ameichanganya Chadema kabisa. Januari atoboa siri ya dereva wa Ruge, ukurasa wa 2 inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakuambia Venus Serena hawaivi, anakuambia Tambwe, anakuambia haipo hapoi, Tambwe hapoi kabisa. Pia anakuambia hapa chini mtoto wa Ruge amri za JK. Wanakuambia pia Kagere kufumba jicho Shinyanga. Hilo ni swali. Wanasema je, Kagere atafumba jicho Shinyanga kama unavyomuona hivyo, mzee wa jicho moja, mpenzi mtazamaji. Haya bwana, hili hapa gazeti la Mtanzania ndio linakamilisha magazeti ambayo Mzalendo, gazeti la Mzalendo hili ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo Jumapili. Kama kawaida magazeti yanakuwa sio mengi sana. Jumatatu kesho magazeti yanakuwa ni mengi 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 ya kutosha, mpenzi mtazamaji. Basi nikukumbushe tu kidogo, tuko na gazeti hili hapa la Mtanzania wenyewe walikuwa wanakuambia Lowassa aivuruga Chadema. Tuko tuna gazeti jingine tena hili hapa gazeti la Tanzania Daima wenyewe wanakuambia Lowassa awavuruga Kikwete pamoja na Bashe. Wanakuambia CCM yagawanyika, Profesa Lipumba alijua atawasaliti. Tuko tuna gazeti jingine hili hapa la Mwananchi. Mwananchi ni ishu ya Lowassa kubwa sana, wapinzani watema nyongo Lowassa kutimkia CCM. Ni baada ya kutangaza kurejea nyumbani, asema mzigo wa kumsafisha na kashfa sasa umerejea CCM. Huyo Mwananchi. Tuko tuna gazeti hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia taifa la mwaga kamanda Dr. Magufuli aongoza mamia kuaga mwili wa Ruge Mutahaba. Sawa. Tuko tuna gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Dimba ili hapa la michezo, wanakuambia soma hiyo anakuambia Tambwe atupia Yanga ikiwa Alliance moja bila. Mpenzi mtazamaji, ndio magazeti nilikuwa nayo siku leo hii hapa ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, tarehe nzuri kabisa hiyo waliozaliwa leo. Basi hongera kwako mpenzi mtazamaji, mwaka ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2019. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa.